Yeah, so Lawrence, I was asking like swali, main swali ni kwamba forex ina hiyo fixed return, yani kama mshahara mtu anavyolipa, najua mshahara wangu 600,000, je, kwa mwezi forex una make shilingi ngapi? Hayo ndo maswali yanayouliza watu, au kwa siku au kwa saa, unajua zile iko hiyo kwenye forex au haipo?
Yeah.
Kama haipo ikoje? Yani hivyo nitakao tupitishe kwenye hiyo narrative ambayo watu wanayo na the reality ya game yenyewe.
Yeah, of course kwenye forex yani hiyo yani haipo kabisa yani. Yani ile constant return inakuwepo ni ngumu yani, kwa sababu let's say kwamba uwe una hakika bana, mimi mwezi huu nitatengeneza shilingi kadhaa, no, inakuwepo ni ngumu, haipo, kwa sababu inategemea na ya kwanza, yani kitu ambacho kina affect return na the way soko linavyo behave, sababu kuna kipindi soko linakuwepo lina move, sisi nasema la trend, kuna kipindi soko linakopo alimove hazina zile move, kwa sababu mtu anatengeneza hela kama soko lina move from one point to another, yani kama soko linakuwa linapanda na kushuka thamani, so inakuwa na mtu ndo anaweza kufanya ukatengeneza the same na mfano ambao nilitolea mwanzoni, umeenda na dola 100, 2,500, 250,000, lakini unaweza ukarudi ukakuta the same kwamba rate ni ile ile.
Mm,
Kwa hiyo hawana yani economic activities kwamba uchumi wa nchi fulani na uchumi wa nchi fulani yani imekuwa almost the same. Kwa na no, yani hakuna chochote mtu alicho make. So the same na kwenye forex, kama soko kunakuwa hakuna activities nyingi sokoni au inakopo mtu ni ngumu pia kutengeneza hizo nali return kwa kiasi ambacho anategemea, na ikiwa kuna movement nali sokoni za kutosha, mtu pia inakuwa ni unakuwa na potential kutengeneza nali return kiasi fulani, na pia vice versa, ukiwa kuna movement pia za kutosha, pia una potential ya kupoteza zaidi, yani hata pia ukapoteza mtaji wako wote kabisa.
mm,
So inakuwa kitu kama kwa sababu ubaya wa forex ni sehemu ambayo yani control yote unayo wewe. Yani unaweza kusema okay, hii hapa nimeingia hapa, nataka ni nitengeneze, let's say tunatumia lot size, ni kama volume ambayo unaingia nayo.
mm,
Ni sasa kwamba umeenda kulima shamba la eka moja, yani hiyo ndo kama lot size yako kwenye enda kulima.
mm,
Kwa hiyo kwenye shamba la eka moja lile unatakiwa labda uweke labda ndo unaenda kulima labda tuchukulie labda ni mahindi. Kwa hiyo unatakiwa uruke kila baada ya mita fulani unakuwa unapanda mbegu zako. Kwa hiyo yani huwezi ukaenda out of that, nje ya hiyo hesabu. Lakini sasa let's say kwenye forex, yani unaweza kusema okay, nikiweka kiasi fulani hichi nitapata kiasi fulani, lakini pia unaweza ukaweka zaidi.
mm,
Kwa hiyo yani unaweza ukaweka zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo ana hiyo control unakuta afu na ni kitu ambacho is very easy. Kwa hiyo ina maana inakupa ina effect kubwa endapo inatokea ni vitu havijaenda upande wako. Kwa hiyo unakuta una lose a lot of money.
mm.
Kwa hiyo ana mtu unakupa ile out of control. So inakuwa kitu kama hichi hapo, inakuwa sasa inafanyaje, inakuja ina affect profitability hapo. Kwa hiyo ukija general, yani hakuna constant return kama nilivyosema hapo, inategemeana na soko. Kitu cha pili inategemeana pia na mtu pia ambaye ana trade sokoni, pia inakupa ina affect hiyo profitability yake, ambayo sasa na huyo mtu pia inategemeana na level ya ujuzi wake, na pia inategemeana na level ya psychology au psychology.
Yeah. Mm,
So inapo, kwa sababu binadamu unapokuwa unapo deal na hela kunakuwa kuna emotion sana, kwa affected emotion sana. Kwa hiyo hapo inakuwa inategemea pia na level ya nini ya knowledge yake.
mm,
Kwa hiyo ndio inakupa ina affect profitability yake, lakini je, yani huwezi ukawa na ile constant return. Unaweza kukuta ukatokea mwezi umepata hasara kabisa, miezi umepata hasara, lakini uzuri wa forex inaweza ikatokea ndani ya wiki moja ukasahau hasara zako zote ambazo umezipata kwa muda mrefu. So that's the good part kuhusu forex, yani ina potential kureward hela kubwa sana ndani ya muda mfupi, lakini pia ina potential ya kukunyang'anya sana, yani kukupa loss ukapoteza a lot of money ndani ya muda mfupi. Yani sasa it's very risky ukute mtu unaanza kujifunza forex na una hela za kutosha.
mm,
Yani forex inaweza ikakuchukulia all of your money.
sababu utakuwa una imani, okay, naweka tena nitapata, naweka tena nitapata, lakini mwisho wa siku mpaka unakuja unapoteza hela yote. So unakuja kuwa na experience ambayo ni kidogo inaumiza. Kwa hiyo sometimes hata mtu umeanza kujifunza forex na ukuta mtu una a lot of money, pia ni kitu cha kushukuru, kwa sababu ungekuwa nayo, yani kwa asilimia kubwa ungeipoteza tu, ungepoteza sokoni.
Yeah, sure.
Yeah, sure. So inaona forex haina constant return, na pia mpaka uje kufikia hata stability ya kuwa na returns za mara kwa mara pia inachukua pia muda mrefu. So inaweza ikakuchukua zaidi ya mwaka mmoja kuja kuwa na ile stability ya kusema okay, naingiza pesa kwenye forex, hata kama sio constant return, lakini kuna returns zinaingia bwana, na I'm living kuna nini na hii forex. Itakuchukua muda, yani more than a year. So inakuwa kitu kama hicho. Sio kwamba kitu mtu anaweza kaja wiki moja, mwezi, then ukaanza kutafuta hizo return, inakuwa ni ngumu. Utabatisha batisha hivi, lakini in a long run itakuwa changamoto.
Okay, so let's go to the skill set. Yani, can you tell us a little bit like skills gani kwa beginner inabidi awe nazo kwenye forex kwa profitable, kwa mtu ambaye ameshapita kwenye beginner level lakini bado haoni hana hiyo consistency ya kupata profit, ama yani ukicalculate trades alizo win na alizo lose, nyingi alizo lose, so huyo sio beginner, lakini still bado hawezi kupata profit. So what skills someone anatakiwa awe nazo kama beginner na kama advanced level skills mtu anatakiwa awe nazo kwa experience yako?
Of course kwa experience yangu kwa beginner, yani beginner at the first stage, yani cha kwanza anachotakiwa tu ni kuwa familiarize na tools na basics kuhusu forex, sababu katika stage ya mwanzo niweze kujua okay, tools za kutumia, labda ujue hata kutumia MT4, kujua kutumia TradingView kufanya analysis kule, kwa sababu TradingView ile pia yenyewe labda watu wengine ni shida tu kuelewa namna ya kufanya, so kujua namna,
Hata mapro sometimes hawajui yani kutumia.
yeah, sure.
Yaani
Kwa maana of course una changamoto kama hii hapo, so maana kama mtu hawezi,
hata kwenye trading view.
yeah, sure. So kama mtu huwezi kutumia platform ambayo inakusaidia kuliona soko na kulichambua, itakuwa ni changamoto pia kuona opportunities. So maana kujua kutumia platform kama ile pale, na pia baada ya pale sasa ni kuanza kujifunza basics, yani basics, okay, kuna candlesticks, soko lina move hivi, okay, kuna tools, kuna fib, let's say, kuna support and resistance, kuna trend. Yani at the beginning stage, yani kwamba yani accumulate each and everything as unapoweza, yani jifunze kwamba ujue kwamba hili soko lipo, yani at the beginning stage usitake kujiminya kwamba okay, unataka kwenda kufocus kitu fulani kama hivi hapa.
Na kitu Kipanda.
Yani sasa let's say mtu unaanza at the beginning stage, na hapo hapo mtu anaanza kwenda kujifunza strategy.
Nataka ICT.
Yani mtu anaanza at the beginning stage anaanza kujifunza labda ICT. Kwa yani tayari unakuwa umeruka stage, yani umeruka stage. Yani kuna concept za ICT utakuwa kule unatumia unameza. Yani kuna concept, yani nimechukulia mfano ICT kwa sababu ni kitu ambayo iko popular sana.
Popular.
Kwa nikisema hivyo kila mtu anaelewa. So umeanza the beginning stage, umeanza kwenda unaenda kutumia kitu kama hii pale, unaenda kutumia SMC at the beginning stage. Let's unakuja at the beginning stage unataka kujifunza labda integral trading, mimi nitakwambia no bana, hii hapa no. Yani hapa yani itakupa changamoto fulani. So at least tutaanza hapa, fanya hivi, fanya hivi, then ukishamaliza hapa then you shift out, utaanza na hii strategy. So inakuwa kitu kama hicho. So mtu at the beginning sema bwana nataka kujifunza integral trading, no, hii integral trading yenyewe tumia miaka kuja kuitengeneza kitu muscle, lakini for now just start with the basics, vitu kama hivi hapa. Kwa hiyo beginner yeye achukue information nyingi as kadri awezavyo, then from there ile ndo foundation. Kwa hiyo baadaye hapo kwa azidi kwenda mbele atakuwa anarefer hichi kitu fulani nilisomaga hivi, okay, kumbe ndo kina apply. Sababu kwenye forex kuna vitu tutajifunza leo lakini havita make sense, lakini baadaye ukishapata experience ndio vinaanza ku make sense. Sasa assume hata hivyo vitu huko mwanzoni, so inakuwa ume miss out a lot of things.
Sure.
Unajua sasa hivi forex ni tofauti na kipindi kile mtu umeingia ma candlesticks, moruzu, ma candlestick majina, ma heading.
Umepotea hapo kidogo, nasikia?
Hapo unanipata?
Yes.
Yeah, so kwenye beginning stage pale pia inaweza pia mtu siwe kama mtu kweli anaweza akapush mwenyewe, yani anaweza akapush mwenyewe akapata zile basics. Sio muhimu sana pale kuwa na mentor, lakini at least tu kwamba mtu tu akwambia hichi, hey, kafanya hichi bwana, ingia babypeace.com kasome hicho na hicho na hicho. At least wewe tu na mtu ambaye ambao ni rahisi kupata friend, yani hata una mtu ambaye nani, hata mimi mtu akijaga beginner, bro, inakuwaje roadmap bana, kuna hichi na hichi, kasome hichi, kafanye hivi, kafanye hivi, so unaenda unapambana.
Mm.
Ndio the same hata mimi nilivyokuwa naanza, sasa bro alikuwa ananiambia okay bwana, kuna hichi na hichi, mimi naenda na push, naenda beyond. So beginner jifunze hapo. So ukisha kwenye beginner sasa ushajua okay, hii ndo forex, kuna moja mbili tatu. So from there unaweza sasa ukaanza kujifunza hizo strategy, ukaanza kupush mwenyewe, au unaweza ukaamua sasa hapa hata ukienda kuchukua mentorship, unajua sasa, unajua basi hata ABC, yani mentor hawezi kwenda unajua sasa okay, naenda kufundishwa kitu fulani, kwa hiyo inakuwa unajua okay, naenda kudeal na moja mbili tatu.
Mm.
So hili ili ni affect hata mimi kipindi kile, kwa kile sasa ilikopo Elliott Wave kipindi kile nilikuwa na nani, so na mimi nikataka kwenda kujifunza Elliott Wave, lakini at least ningekaa ningepitia Elliott Wave basics inishinde shinde, then from there ndo naenda sasa kwenye mentorship.
Mm. Mm.
So hata nikienda kwenye mentorship nakupa namuuliza mtu kitu bwana, nilivyoshindwa bwana, okay, hichi inakuwaje?
Nilikwama hapo.
Lakini ukienda kwenye mentorship yani you have nothing kwa yani hauta experience sana, tofauti na ukiwa tayari una basics huko umeanza nayo. So at the beginning stage, so mtu inahitaji more effort kuweka kwenye effort at the beginning stage.
Mm.
Ni stage nzuri ya kuwepo kwenye magroup, yani kwa kwenye magroup unakuwa updated, unapata a lot of information, kwa pale ku take information, so ku other issues. So hiyo ndio kwenye beginning stage ambayo beginner mimi naweza nikamshauri ya connect na watu, yani hujui baadaye nani anakuja kuwa trader mzuri, ana information nzuri, yani connect na watu, associate nao vizuri fresh.
Yeah, na kutake information pia. Ya. Mm.
So yani ndio kwenye beginning stage, kwa sababu beginning stage mtu huna skills, hujui kitu, so at least anza kujua wapi milango ipo, wapi unatoka hivi, so vitu kama so hiyo ndio kwenye beginning stage hapo. So kwenye beginning stage mimi mtu siwezi nikamshauri sana sijui aende for mentorship, no. So beginning stage yani unaweza ukafocus kwenye basics zile, wewe mwenyewe tu mtu kajifunza YouTube chochote, alafu na uzuri chochote unachotaka kujifunza, yani chochote umesikia. Mimi kwaga nikisikia chochote niko YouTube, nikisikia chochote okay, MT4 YouTube, okay YouTube.
Mm.
Kwa alafu ni kwenye beginning ni zile basic, ukishajua tayari haina complications sana. So from there sasa tuje kwenye hii stage nyingine ambayo intermediate traders hapo, ambao sasa tayari wana basics na tayari wana strategy, vitu kama hivi hapo. So let's say changamoto kwenye intermediate hapa, unakuta wengi wana skills, wengi let's say unakuta wana skills lakini wana wrong approach, ambayo inakuwaga is a trap ambayo mtu, kwa sababu you are doing the right thing, yani unaona kabisa I'm doing the right thing, lakini hujui kama approach ambayo unaifanya sio sahihi, ni mbaya.
Mm. Ni mbaya.
Kwa unakuta yani ambao sasa kuja kujua kwamba you're not doing the right thing ni ngumu, kwa sababu yani kwamba sijui nichukue mfano ni yani unaenda mbele, lakini kumbe the way ambayo unatakiwa uende mbele ni tofauti ili uweze kuona result. So most of the kwenye intermediate stage hapa wengi wana skills, yani wana skills. Ni sasa let's say wanajua okay, hii ni kitu fulani, wanaona hii sijui ni liquidity, vitu kama hivi hapo, kwa wana skills, lakini approach ndio inakopo nini, approach inakopo changamoto. So let's say hii stage ndio kama mtu ambaye anaweza nikamshauri mtu kama umeshindwa kufigure out things, sababu na sio kila mtu anaweza akafigure out things kwamba akaelewa bana, akalielewa soko bana hivi na hivi na hivi. Just go for mentorship. Na mentorship watu wanachukulia kama mentorship kwamba basi umeenda kuwa sijui imekuwaje. So unajua the way Tanzania inavyochukulia mentorship na yani mentality ni tofauti na watu.
Mm.
So kwenye mentorship just go and add up some skills, kajifunze. Yani sasa kwa broker anakupa leverage. Wewe unamtaja $100, broker anakupa leverage ya 500. Kwa hiyo una leverage ile broker ambayo amekupa. Kwa hiyo ana automatically $100 yako inakupa ni dola 500,000, kazi sasa 500,000. Kwa hiyo unaweza ukaingia sokoni. Kwa hiyo bila leverage ya broker wewe sokoni trade inakuwa ni ngumu. So the same leverage kwa mtu ambaye anajua, kwa mtu ambaye tayari ana experience, Leverage pale, okay, una save time, una save money, kwa sababu the time ambayo unazidi kutumia unapoteza muda na inakupa inakucost.
Mm.
So ana leverage, save time, kwa sababu anasema ili utengeneze pesa you need, at first you need skills. Skills zitakusaidia kutengeneza hela, then hela, ukipata hela zitakusaidia kutengeneza hela zaidi.
Mm.
So the more hivyo hivyo inaendelea.
Mm.
So the time unafika time, so you need money, so una leverage ili uweze ku make more money. So ana kwenye intermediate stage hapa.
Sorry ni kuinterrupt hapa kwenye intermediate stage, na I think ungemaliza kabisa hapa. Hebu tupe ABCs, sawa? Watu wengi wanakwama sana how to spot a legit or a scam mentor, sawa? Lakini mimi hapa naongezea pia how to know that you are a legit or wewe mwenyewe pia ni scam mentee, unaelewa zile? Yaani mtu anakuambia mentee.
Yeah, of course nimekutana na scam mentee wengi sana.
Yeah, there's a scam mentor and a scam mentee. Yani there's a scam mentee ambaye hafanyi chochote, yani yeye anategemea mentor kama yeye ndo success proof ya kufanya yeye atoboe. Lakini kitu hapa ni
Ni ile anakuwa kabisa nikishapata mentor hapa ni guarantee.
yeah, kwenye B ya hiyo how to spot a scam mentor, so B yake ambayo linakuwaga wewe najua umekutana nao sana. If you are making enough money in trading, why are you charging for services? Yani kama mtu anatengeneza hela nyingi kwenye trading, yeye ni trader, ni pro trader, kwa nini ana charge kwa service ya kummentor mtu? Kwa nini asifanye bure? Sawa. Lakini swala la tatu kwenye hilo hapo, ni ile issue tuliongelea juzi kidogo, issue ya lifetime mentorship. Mtu anakwambia "I'll give you lifetime mentorship", inawezekana. So tuingilie hapo kwenye intermediate trading, kwenye mentorship tuongelee hayo mambo matatu: how do we spot a scam mentor? Kama unatengeneza hela kwenye trading, kwa nini una charge kwa services zako? Lakini tuende kwenye issue ingine ya lifetime mentorship, inawezekana, inafanya kazi vipi?
Ah, okay. So of course hapo sasa kwenye intermediate hapo tuingilia, kwa sababu let's say ni ndo stage ambayo mtu anaweza ukasema uka opt for a mentorship.
Yeah.
Kwa sababu let's say sasa unapoenda ku opt for a mentorship au to support labda a scam mentor, kwa sababu sometimes let's say kwenye kitu sasa hapo ambapo let's say labda kuna kwa sababu kuna mentorship na kuna training. Kwa sababu let's say mtu anatakiwa ujue kabisa unaenda for a mentorship or a training. Kwa sababu training is just ni kitu ambayo ina last for few days, labda weeks, tayari imeisha. Kwa a mentorship always inaanza baada ya training, kwamba nisha kutrain then sasa mentorship unakuwa na kumentor kwenye kile nilicho kutrain uweze kumaster. Ile ndo let's say tunasema ni mentorship. So wengi, yani wengi wanakopo, na sometimes kuna mentor ambao ni scammer, let's say unachukua hela mtu then anapotea.
Yes.
So yeah, vitu kama hivyo hapo. Au anachukua hela ya mtu then
Hawezi kudeli.
hawezi kudeliver, yani atoe information, au kuna ile anatoa information as anavyotaka then no support. So vitu kama hivi hapo. So inakuwa kitu kama hicho. Na sometimes unakuta kuna wengine tayari alishakwambia bwana, mimi nakuja kutrain for 1 2 3 weeks, then baada hapo unasema ah, bwana mentor sasa hivi ana nini, lakini alishakwambia mimi nakuja kutrain for 3 weeks hapo. So vitu kama so amemaliza training hapo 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 mmemalizana. So inakuwa kitu kama hicho. So then kuna let's say kuna hiyo training let's say na mentor. So let's say before mtu ajaenda kwenye ku access labda mentorship kwa mtu fulani, kwa tayari wewe ni intermediate tayari unajua unatakiwa ujue soko, unajua soko kwa kiasi fulani, tayari unatakiwa ujue industry inaendaje. Kwa hiyo unajua kabisa okay, kuna moja mbili tatu kinaendelea, yaani unajua unataka nini. So most of unakuta ajui anataka nini. So ndio maana let's say vigezo ambao let's say tunachukua kwenye kuchagua mentor let's say lifestyle ambayo anaionyesha, profits ambazo anazionyesha, so vile vitu ambavyo vina spike dopamine ya watu. So ni nature tu ya binadamu, so vitu kama hivi hapo. Kwa hiyo ana ndo naenda okay, tunakuwa tuna pay mentorship, tunakuwa tunahisi kwamba tukipay mentorship ndo tuta live the life, yaani tunakuwa tunalipa lifestyle ya yule mtu, yani vitu kama hivi hapo. Lakini you are not paying for knowledge, Yani we are not sure for the knowledge, lakini we are sure huyu mtu ana make money, huyu mtu ana live vizuri, okay, and I wish this lifestyle. We are not wishing for, hujui the knowledge behind.
Mm.
So vitu kama hivi hapa.
Oh, mpotea kidogo tena.
Hapo unanipata?
Yes.
Yeah, so ina maana jukumu kubwa la kwenye kuchagua mentor yani ni jukumu la mentee mwenyewe. Yani ukifeli mentee akinalii, so anastahili tu kwamba kitakachomkuta kinamstahili yani kwa sababu it's a business, yani it's all business I bro. Muda mwingine yani sometimes mtu asipopoteza hela kwa mentor ataipoteza tu sokoni.
Mm.
Sometimes wacha watu tuna wenyewe wasaidie kuzirudisha kwenye mzunguko huko kabla hazijaenda kuzipotelea sokoni. So maana mtu mwenyewe tu unatakiwa tu uwe makini kuangalia, okay, je, kwa sababu tayari kabla mtu hujanalii mentor sasa umemfuatilia, okay, unajua okay, ana provide, ana deliver, ana background hii hapa.
Mm.
Kwa tayari unakuwa ushafuatilia, okay, you go and give up. The same unapotaka kuingia trade, unafanya analysis, stop loss hapa, hii ina potential kwenda huku, okay, yeah, I will take this risk. The same na kwenye mentor unaangalia, okay, moja mbili tatu, then mimi nitamlipa. Ikitokea haija work out, hii ni risk ambayo nilikubali. Yani ni risk ambazo pia watu hawaga hawataki kuzikubali. Ikitokea mentor afanyaje, mtu unakuja unalalamika, lakini wewe ndio ulikuwa uko responsible, ulikuwa kwa hiyo ulikuwa hujui unachokitaka.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Kwa au pia mentor alikuwa yupo smart zaidi yako kukupa promise ambazo hazipo au kukuambia vitu ambavyo havipo. So inakuwa kitu kama so ni kuwa conscious sana unapokuwa unachagua mentor, kuangalia okay, information vipi, anaweza akadeliver, anaweza akanipa support, so vitu kama so let's say tunaangalia pia mentor baada hapa anaweza akanipa support, naweza nikamcheck moja mbili tatu, sababu let's say ya possibility, let's say before hata hujamlipa, let's say ni kumaccess ni ngumu sana, yani yeye yani kumaccess hata ile okay moja mbili tatu ni ngumu.
Mm. Na accessibility ya mentor. Mm.
What if akisha kunalia hapo inakuwa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo si if kama accessibility, yani accessibility ya mentor, information alizonazo pia anaweza kudeliver, so vitu kama so kuna mentor wengine wana information na wana deliver, japokuwa accessibility na kupo hiyo changamoto, so vitu kama hivyo. Na sometimes kuangalia pia compatibility ya wewe unacho the methodology ambayo unatumia na mentor ambao unaenda kufanyaje kunali. So ni kitu pia cha kuangalia, kwa sababu let's say unaenda tu kusoma kwa mentor kwa sababu anaingiza profit, lakini ni tofauti kabisa na methodology ambayo wewe una trade au unataka kutrade. So let's say the same kama mimi Forex Cup, na kama unamfahamu sasa hivi
Yeah, I don't know. Kapa.
jamaa kipindi kile alikuwa ananali sana, alikuwa analiza. Mi jamaa yule Forex Cup yule jamaa nilipaga mentorship ilikuwa ni euro kama 200 na kitu, so ilikuwa enzi hizo ndo mwanzoni mwanzoni kabisa, lakini wewe mimi nilipe na sikuwahi kusoma kabisa, lakini kitu ambacho kilinimotivate ni yani somehow knowledge kidogo, lakini jamaa alikuwa of course ana post profit sana jamaa, yani jamaa alikuwa anapiga sana, jamaa alikuwa anabamiza sana, so of course nilikuwa motivated sana, ndio anapoonyesha hivyo moja mbili tatu, okay, let me go nione inakuwaje.
Mm. Yes. Abamiza. Mm.
Nikalipa ile sala, nilipokuwa kwenye community sasa, the way walivyokuwa na approach soko yani is different kabisa na mimi ambao mimi nataka ku approach soko, yani tofauti kabisa. Jamaa alikuwa na scalp take profit tano mtu na sasa wana trade nini hawa? So yani mimi uko yani kwa hiyo kwa approach ilikuwa tofauti kabisa, nikasema how comes nitajifunza hapa kwa mtu ambaye approach ni tofauti. So yani nililipa nikaingia kwenye community, huwezi amini, yani baada ya one week ilikuwa ni kwenye ile community yake kule kuna material nili left.
Mm.
Baada ya pale sasa ndio nilipoingia nikasema hey bwana, mimi I will focus, yani bwana mimi nitapambana tu mwenyewe, nitapambana huku na kule hivi na hivi na hivi. Ni yani nililipa na sikusoma kabisa yani, sababu nishaona okay approach, so nikaona okay hii tayari nishafanyaje hii hapa nishanalimu na sikutoka nikaja kusema bwana no moja mbili tatu no, nasema okay I accept this, mimi hapa ndo nilinali mwenyewe, so nikaachana nayo.
Sure. Mio. Mm.
So after that nikaendelea tu kupush. So wana let's say kwenye intermediate hapo ni kujua tu nani zinakuwaje. Kwa hiyo scam mentor mtu unamjua tu yani it's very easy, yani it's very easy, yani Ni research ndogo tu ambayo yani mtu unaweza ukafanya, ni ndogo sana, ni ndogo sana yani.
Ndogo.
Yani unaweza kaenda hata trader wawili watatu, yani tayari wakakupa bana moja mbili tatu, wakakupa ABC. Au hata kumfuatilia, yani unajua, yani ni research moja ndogo sana sana. Lakini sasa ndo vile popularity, watu we are going for popularity, we are going for lifestyle, so inabidi yeah.
Sure. Na for fancy lifestyle because yani unakuta kuna
So na pia kingine,
mtu, okay, this ana offer mentorship for $1,000, a lifetime mentorship, lakini wewe ni mentee afu umechat naye, unakuta mtu ana bargain from 1000 mpaka mnafika dola 100 anakubali. Yani bado wewe kwa akili yako tu bado ufikirii, yani unaona umehurumiwa, bado ufikirii kwamba kuna kitu fishy iko hapa, unaelewa zile?
of course, yani nine
Hata wanashinda kuelewa 90% off. Yes, inaweza tokea, lakini iwage ile once in a while, sio inatokea kwa sababu mna communicate na wewe kwenye ni hizo vitu zinatokea kwa supermarket, huwa kuna kuwaga na hizo 70 90% off ziko sawa, lakini kwa ile kwa watu wote, yani yoyote atakayeingia supermarket.
yeah, sure. Yeah, sure.
Ila sio umeenda supermarket unanunua product, alafu yule anayekuuzia yule pale counter ndo anakwambia mnaanza kubargain sasa, yani bado ufikirii tu, yani kwa akili yako kwamba kuna kitu fishy iko hapa.
Yeah.
So Lawrence, tuende haraka haraka, tuende kwenye
Na kingine hapo kwenye kuongezea, let's say, yani kwa kibongo bongo hapa, yani watu wengi unakuta hata wanalipia mentorship za majamaa wa nje, and hao majamaa let's say naweza kusema hawadeliver, let's say hawatoi support, lakini they are good yani, lakini kwa sababu tu kwamba nipo kwa mentor labda fulani, yani ana jina okay, yani it's good kwamba, lakini inapokuja kutokea bongo zake afanye, yani ni atamkandia vibaya mno, lakini still pia kuna yani huko wengine pia deliver, lakini anaona it's fine. So vitu kama hivi hapa. So sometimes na kwenye mentee pia, mentee wengine unakuta wana they have all the support lakini they don't push kama inavyotakiwa, lakini of course pia
wanateatea, wanajeshi wanasema wanateatea.
ya wanateatea, lakini ndio hivyo pia watu wana go through a lot. Unakuta sababu let's say kama mtu una forex, sometimes anasema it's not a part time, yani kama mtu una option mara nyingi yani forex utaiacha, kwa sababu yani kama una option automatically utadeal na ile option yako ambayo ina sustain life, then forex utakuwa unateatea.
Na sure.
So na forex ukiwa unateatea, of course utakuja kuwa na experience ya miaka 3, lakini upo miezi miwili mitatu haupo miezi, yani ni ngumu sana, ni ngumu sana. So inakuwa kitu kama hichi hapo.
Kuna ile mtu ana miaka una miaka 3 toka umejua forex, alafu kumbe una wiki 2 za kutrade forex.
Yeah, sure. So unaona inakuwa changamoto hapa.
That's
Na hiyo hapo kuna hiyo umeuliza why selling course hapa.
yeah. Yeah, so swali B, yani you are making enough money, kwa nini unauza course? Mi huwa nakutana nayo kwa sababu Lawrence, unajua mimi waga nauza tutorials za vitu vingi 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 sana ambavyo navifanya, wanauza ebooks pia, nauza nini, kwamba kama you are making enough money, kwa nini una charge? Kwanza mi wanaambiaga watu kwamba there is nothing like enough money, yani siwezi kuacha kutengeneza 2,000 ya ziada kwa sababu wewe umesema eti I'm making. Hiyo ni tafsiri yako, unaona enough money, but it's not enough for me. Mimi you forex traders ni rafiki zangu sana, so I know a guy, he's a Tanzanian, lakini that dude anatengeneza up to 100 million Tanzanian shillings, yani over 40K USDs, just for subscription signals, subscription, selling courses, hivyo yani doing a lot of stuff around forex. Sawa. Sasa milioni 100 huwezi kuniambia mtu kwa kijana wa miaka 24 mpaka 30, huwezi kumwambia eti aiache kwa sababu tu wewe mpuuzi mmoja umesema eti if you are making trading, kwa nini una charge kwa hiyo service?
Eti kwa sababu unatengeneza pesa.
Yani ni kitu haki make sense. Yani hicho ni kitu ambacho hata leo tuichukue serikali iwe inatengeneza sehemu yoyote ile extra 100 million, sidhani kama inaweza kuiacha, na kwa sababu it's a legit
Yani make sense kabisa. Yani sasa ni mwalimu kwa sababu analipwa salary shuleni, usiende kufundisha tuition.
situation, yeah. Yani ni kitu haki make sense.
Au mchezaji Ronaldo kwa Sababu unalipwa unacheza mpira, basi usiende kufanya promotion, usifanye endorsement.
Usifanye endorsement. Yeah, ni kitu hakiwezekani yani. So yani
Daktari, kwa sababu unalipwa, basi usiende kufungua ukatibu watu bure.
yeah, au hivyo vijie. So yani let's come
Au mchungaji, umeshushiwa uwezo na Mungu, basi wasaidie watu bure.
mm, yeah, so nitaka nijue hiyo pia kwa wewe, kwa perspective yako kwamba wewe kwa mtu akuuliza kitu kama hiki, wewe unajibu vipi yani? Naelewa.
Yeah, of course, let's say
Mpotea kidogo. Hello.
unanipata?
Yes, no.
Na okay, naona screen kinaona kinali kwa let's say nikiacha tu na kumjibu kwa sababu watu kama hao ni watu ambao let's say mentality zao zipo fixed sana, yani zipo fixed sana, zimejifunga. Kwa hiyo hata vyovyote utakapomjibu haita make sense kwake, yani ni ngumu sana. Yani ni ngumu sana hiyo kitu ku make sense kwake.
Mm,
Yani tayari ashachukua kwamba you are making so you don't hautaki kufanya kitu fulani. So lakini let's say mimi nikija tu yani let's say nikimjibu kwamba the first goal ambayo let's say nilikuwa naanza forex ni ku make money. Yani to make money, yani from the market. Lakini on the way unakuja kuona okay, kuna possibilities zingine za kutengeneza hela na is very legal, unatengeneza hela na uzuri unakuwa unamsaidia pia mtu zaidi.
yeah.
So kwa nini sitengeneze hela? So let's say kama mimi, let's say a strategy ambayo nimebuild for let's say almost 4 years. Kwa yani nina content na material kwa ziwepo tu yani, lakini naweza nikazimonetize, nikauza watu waka gain knowledge na waka make money, nika support.
Mm,
Yani why ni stake hiyo hela ambayo is a easy money, hata sio easy money, lakini unakopo unamsaidia mtu au scam mtu, unampa mtu knowledge ambayo ni very applicable, na mtu anaona da, I've been missing this for moja mbili tatu, mtu anashukuru. Yani sometimes unafika mtu yani mtu ambaye amelipia anakuja kuona da, ile hela niliyolipia, anasahau ile aliyolipia, anaanza kushukuru, da, nashukuru nimekutana na hichi kitu. So yani let's say ni watu wasahau, yani wajipe ile jina ya trader, yani trader, lakini just be an entrepreneur and make money. Yani naangalia namna ya kutengeneza pesa ambayo kama ni very legal, unasaidia watu, just make money.
yeah.
So inakuwa let's say kama hata mimi kwenye hizi signal mwanzoni huko, let's say kipindi ndo namaliza maliza chuo, ni kati ya vitu ambavyo vimenifanya mimi ni sustain.
Mm, mm.
Nilikuwa nauza signal, yani ni free money, yani kwa hiyo kumwambia mtu buy sell buy sell, yani why? Na mtu anakufuata mwenyewe, hey, nataka service fulani, nataka service fulani.
Na napata ile
Na hata kama ukitangaza service, yani hujalazimishwa kuja, sijaja kukuconvince hey 1 2 3 no, umenani.
Mm, yeah, sure.
Alafu sasa of course mimi mostly nilikuwa nauza signal, nilikuwa siuzi wa bongo. So ndo naweza kwa sababu mbongo anakuja kukwambia mimi of course signal nilikuwa siuzi wa bongo, nilikuwa nauzia yani foreigner, kwa unakuta alafu nakuwa na charge
Watu wanaweza jua ni masiara, but actually me I was one of the person nilikuwa napokea pesa zako za subscription from foreigners kwa PayPal, na ilikuwa ni watu wengi, yani watu wanachukulia poa.
ya sure, yani na
I can't mention the amount of money, but almost kila siku watu wawili, watatu, wanne, yani they are paying for it.
unakuta sasa yani wanaona value, yani they know the value, wanaona value na wanaweza yani, kwa sababu let's say kuna stage ili kumove kwa haraka kutengeneza, yani una leverage skills alizonazo mtu, una leverage experience alionayo mtu.
Yeah, sure.
Kwa unaona mtu ana knowledge, you go and leverage, mlipe, pata knowledge. Sometimes una knowledge, una experience. Ndio nikasema kwenye hawa intermediate trader, yani most let's say they have the skills, lakini approach walizonazo zinafaa. Let's say mimi na experience kwa sababu nimetrain over 100 people. Yani unakuta mtu anajua ndio supply and demand, lakini ubaya zaidi ni ile ukuta mtu anakuwa na hope, mimi najua supply and demand, hii supply and demand. Kwa hiyo ubaya atakuwa na hope, ipo siku nitaanza kumake, lakini kumbe ni the day ukaa na the right approach.
Mm,
So unakuta ndio ile unakuja kumtenda, da see mimi nilikuwa nafanya hivi, da kumbe moja mbili tatu. So ndio vile yani leverage, una knowledge, leverage kwa mtu mwenye experience, anakupa experience, yani inakusave muda.
Yeah, sure.
So inakuwa kitu kama hicho. So ndio the same, yani nguvu, yani kama let's say kama hizo kwenye signal, let's say huyo kumwambia mbongo sasa hivi unamuuzia labda signal $100 kwa mwezi, ataona wewe unatengeneza hela afu unakuja kuuza signal $100 sijui nini. Kwa hiyo kijiji kama hizo. So ndo nikaamua I don't deal na watu. Unakuta una deal na watu wengine, so unakuta na mtu mwingine kukulipa. Yaani kuna let's say kuna watu wengine kwa deal nao, let's say anakupa $200 kwa mwezi, ananunua signal, unakuta mwisho wa mwezi ametengeneza profit, yani anakulipa zaidi. Hey bro, yani akushukuru, anakupa zaidi yani. Bwana, this time nitalipia moja mbili tatu. Yani inakuwa kitu kama hiyo, lakini ambao bongo bongo wengine ni ngumu. Alafu na wale wana, they know the business, wanajua kwamba there is loss, kuna moja mbili tatu, kwa wanajua okay, hii ni loss, uta recover.
Yeah.
Alafu na they know hawahitaji kitu zaidi, yani wanajua pips 50, hata pips 50 mpaka 100 kwa wiki is enough, lakini bongo atataka umpe pips 200 400 kwa wiki, yani let's say naongelea kwa wengi wanataka win trades ziwe nyingi.
Na ipo ndio undetermined.
Kwa mtu anaweza kwambia, bro, mbona hujatuma signal leo? Wewe kwani soko kila siku lina nani vipi bro?
Zinatoa opportunity kila siku.
Kwa vitu kama hizo ambao sababu ndo atatoka ataanza kusema, ah bwana yule anazingua yule moja mbili tatu. So nikasema okay, sometimes kwamba okay reputation kwamba usinali, unaweza kukuta sometimes na reputation haribu, lakini hujafanya kitu chochote wrong, lakini it's nature ya business. Unakuta una deal tu na watu. So ana mtu yani let's say mtu just sell calls, sell signals, kama mtu unaweza whatever, hii kwa sababu to make money, kwa sababu let's say hata mabroker basi na wenyewe wakatrade, waache kutoa service za kusaidia watu kutengeneza hela, na wenyewe wakatrade.
Yeah, sure.
Kila mmoja akisema trade, yani itanali hatutanali, kwa sababu mabroker na wenyewe akienda kutrade utapata wapi platform? So we need mentors ndo ambao wametupa hizi knowledge. Sasa hata mtu ambaye anasema why you selling calls, wewe ungejua wapi forex kama wasingetoka watu ambao wana sell hizo calls, ambao unakutaga most of the time unakuta hao ma role model wao sana sana watu wa nje, let's say ambao wenye ma celebrity ni mamentor na wenyewe wanauza signal each and every day, alafu then anakuja kumpondea mbongo wenzao kwamba unauza signal, alafu baadaye anakuja kusema, ah, my role model fulani, sio angalia fulani, learn from that person, kwa nini anauza calls, kwa nini anauza signal, anatengeneza hela from every possible situation.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Kwa ni hivyo yani, kwa hiyo naona let's say ni kama yani the thing nime build up kwa muda mrefu, nina knowledge na skills. Yani kama umekuwa blessed na knowledge na skills alafu hauzimonetize, hausaidii watu, kwa yani unakuwa una lose, unakuwa upo tu na kitu umekiweka tu. So kwa nini siuzi hicho kitu? So inakuwa kitu kama hiyo. So naona let's say mimi kama Foz keep selling as kama so itafika point unakuta mtu mambo yanakuwa mengi, huwezi ukaendelea tena kuanza kudeal na train watu hivi. Fika time unakuta mtu una switch.
Yeah.
So ndio hiyo time sasa watu wanaanza kukutafuta, hey brother, nakuta hiyo time inakuwa ni ngumu, yani inakuwa ni ngumu, au unakuta let's say it's more even more expensive, ambao sasa mtu anaanza kusema, ah bwana sasa hivi bwana huyu moja mbili tatu hivi. So sometimes unakuta let's say mtu una shift, unatoka kwenye kufanya training ya mentorship unaanza ku coach zaidi, unakuwa kitu kama hicho, unaanza ku coach, sio kufanya training and mentorship tena, kwa sababu unakuta mtu ushafanya za kutosha.
Yeah, sure. Yeah, unasikia hapo?
Kwa yani that's the free money yani.
Yeah, so I think unanisikia vizuri au sio?
Anakupata.
Yeah, so tuende kwenye section ya tatu, sehemu ya maokoto. Nataka hapa tuongelee vitu viwili kwa ufupi sana if possible. Na kitu ya kwanza ni what is this narrative shift? There's this narrative shift from trading kwa brokers na nowadays people are going to prop firms. So hapo hapo kwenye hiyo prop firm nataka uongelee issue ya account management, yani kama someone can trade a prop firm account, kwa nini atake dola 1,000 yangu anitradie apate profit? Yani hivi ni vitu ambavyo viko kwenye this industry, hatuwezi kuogopa kuvizungumzia because ni vitu vina exist. Lakini kitu cha pili ni robot trading. Do you know it? Yani kuna kuaga na software ambayo imekaa tu, yani yenyewe inakutradia tu, haipati loss, wewe unapata tu profit, au inapata loss kidogo ila profit ni nyingi. Yani do you believe in that, na what's your take kwa hizo? So tuongelee vitu viwili kwenye hii sehemu ya maokoto.
Okay, so kwenye hiyo let's say hapo la hiyo ya robot, yeah, of course robot zipo zinakuwa zina ni kama let's say ni advancement ya technology. So naona let's say mtu the strategy, labda let's say strategy yangu, let's say mtu una let's say kwenye programming kwa mna code, let's say mnaiweka kwenye system, then automatically hiyo system inakuwa inafanya let's say ni analysis hizo, au labda inapewa let's say instruction fulani, command kwamba ukitokea kitu fulani just buy, sell, close, profit, vitu kama hivi hapo. So inakuwa kitu kama, so of course robots zipo, so simply inakuwa ni zipo kama hivi hapo. So ni they work sasa, lakini kwa
Mpotea kidogo.
hapo unanipata,
Yes.
yeah, naona screen ikizima na inapotea. So ina maana let's say robot ya mostly kwa experience yangu so far, robot nyingi ambayo unakutana kwa nazisikia mwisho wa siku zinakuja zinapotea, sizisikii tena. So ina maana robot zipo they work, lakini hazina ile sustainability ya hazina consistency na sustainability kwamba useme bana hii robot itakutengenezea hela miaka na miaka, no.
Consistency.
Hiyo kitu bado sijaona. Yaani let's say kwa sababu kwenye robot let's say inategemea na technology behind hiyo robot. Na kuna session tushaipigaga ilikuwa ni Polymath, ilikuwa inaelezea mambo ya robot. So kuna zile robot za zile za kwenye institution hizi kubwa, they have pia na wenyewe robot zao, lakini sasa zile robot zenyewe ni self learning, yani zinaji advance. So wana zinakopo zina learn kutokana na information na zinakopo zinaji advance. Kwa hiyo wana at least zile zina sustainability kwa sababu zinakopo zina self learning na kujiregulate kutokana na information tofauti tofauti. Lakini sasa kuna hizi ambao let's say zinakuwa zina constant information ile ile, hazina self learning, kwa ina maana zinakuwa affected let's say na market conditions change, kwa sababu let's say generally unakuta kuna strategy tu inaweza ikawekwa kipindi fulani, lakini kwa kipindi fulani haiweki.
Yeah, sure.
Simply tu mtu ukiwa na trade hivi, so assume hiyo strategy ndio ipo kwenye hiyo robot. So ana the same robot kwenye kuna mazingira fulani halitaweza ku sustain, let's say ndio hivyo loss itaanza kutokea, vitu kama hivi hapo, au system inaweza pia ikafail kwa vyovyote vile. Kama unakumbuka nani huyu, nani AstroFX huyu jamaa fulani alikuwa anaitwa nani,
Yeah, I know it's reflex.
na Shamli yule nampata yule
Yeah.
ya jamaa kuoga na robot ile ilikuwa na trade millions of money, lakini ilikuja ilichoma hela zote.
Yeah, sure.
Sasa assume wale watu kama wale ambao wanakopa na hela kama zile walikuja wale baadaye kuja kuchoma, so assume hizi robot za dola tano tano. So robot zipo, they work, lakini watu tu wanatakiwa wajue hazina sustainability, hazina guarantee ya nini ya consistency, zipo affected sana na mazingira.
Na consistency yako.
So ndio sometimes hata kuna wengine wenye robot wanakuambia okay bana, zima bwana mida fulani, usitumie mida fulani kwenye condition hivi na hivi na hivi, so inakuwa kitu kama so. Na at least let's say mtu kama unakuwa unapata robot, at least huo na connection na yule mwenye robot yule huyo developer, kwa sababu yeye anakupa ki-update, anakupa update bwana, kuna moja mbili tatu hivi na hivi, lakini sio kuna ile robot umechukua tu, lakini unaweza kukuta ushachukua robot kumbe ilisha out of time, yani utaenda tu unakuwa unapata loss, inakuwa kitu kama hicho.
Ama ni downloaded, yani watu hawaelewi pia sometimes mtu
Lakini ya hii ni downloaded, kwa sababu kuna ile kama hii hapo unasema downloaded, kuna wengine wanaenda wanachukua maroboti wana download then wanapiga promo nzuri wanauza.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa kitu kama hicho.
Mwingine mtu amedownload tu torrents hizo torrents, yani for free, alafu sababu anajua anasikiza hapa na pale za call. Sasa hivi kuna ma AI, ma ChatGPT anakusaidia tu kuicustomize fresh hadi kutengeneza campaign za kuuza, basi mtu anaingia trap.
Yeah,
Alafu watu wengine pia I think kwenye MetaQuotes wanaotengeneza MT4 na MT5 wana ile MetaTrader nini, wana kama marketplace ya bot, sawa.
sure.
So ile huwa inaonyesha track history Bot fulani limeperform vizuri, bot fulani limeperform vibaya. So mimi kwa sababu I have good skills, I have community ya traders na nini, naenda kununua ile bot ambayo imeperform vizuri kwenye MetaQuotes, hiyo marketplace, alafu nakuja kuwauzia watu. People don't hawaelewi hizo vitu kwamba sometimes tu ni wananunua hata
Yeah, true, kweli kabisa. Hii alafu hiyo ndio ipo common sana.
sio kwa watu waliotengeneza bots, ni resellers
Yeah, of course wengi ni resellers, yani wachache sana ambao ndo wametengeneza bot ndo yani kwa sababu let's say mtu ambaye unakuta mtu yani wengi ambao ni trader anajua ni ana enjoy ku trade hivi, yani ni ngumu yani asilimia chache ukute kwamba okay, ngoja nianze kudevelop bot langu ya.
ambaye ni trader alafu ni programmer, ni wachache sana.
Yeah, so inakuwa lakini labda as time goes, jinsi teknolojia inavyozidi kuwa kubwa, let's say zinaweza baadaye better robots zikawa zinakuja, lakini pia changamoto pia ni itazidi kuwa zaidi, kwa sababu hata let's say kwenye ma prop firms pia maboti na wengine wanakuwa wanazuia zuia vitu kama hivi hapo. Kwa hiyo still pia bado kuna changamoto sana kwenye issue za robot. Sometimes unaweza ukatumia hata robot uka make money, mwisho wa siku hiyo robot itakayofanya usipewe hata your profit. Wanakuambia ah, bwana umeviolate moja mbili tatu hivi na hivi na hivi, na si wabongo tulivyokuwa wazito kwenye kusoma hizo terms and conditions.
Yeah, terms and conditions.
Yeah,
Kwa hiyo sio bots tu, yani kama unafanya manual trading, una trade manually na bado wanaweza wakaban account yako kwa sababu you make a lot of profit more than what they expected.
sure.
Sasa kwa robots nadhani itakuwa
It's the same kama ilichonikutaga kwenye ile arbitrage.
yeah, sure.
Yeah, of course ile yani unakuta nilipiga vile mpaka okay, Templar sasa akaambia no, find another broker, umeviolate moja mbili tatu hivi na hivi na hivi. Lakini ni kwa sababu sio kwamba umeviolate, ni kwa sababu ya making a lot na ambayo sasa yeye akupo okay, no, this is not normal. Yani sasa let's say ile methodology ambayo kwa anafanya wangekuwa wanafanya trader kama 1,000, yani ingebidi yani kwamba angeingia kwenye
Yeah. Anafunga brokerage.
angefunga brokerage kwa sababu yani we kwa sababu trading is probability, lakini ile cost of probability ile ilikuwa ni sure events, yani hii bana lazima iwe hivi.
Sure. So let's go to prop firms.
Yeah, okay, so
Nilikuwa nauliza hapo oh, the narrative shift in for the past few 3 2 years, rise of these prop firms, fake na legit, yani hivyo. Sasa kwa nini narrative imeshift? Lakini pia ndani yake hapa nitakaongelea issue ya account management. Mimi personally sielewagi, yani pamoja na kujua trading na nini, lakini kwa nini mtu anakuja anasema anataka kunifanyia account management ya dola zangu labda 1,000, kati ya dola 1,000 I can take $50 and buy a prop firm account for him, alafu animanagie hiyo nini. So nataka unieleweshe hapo, am I wrong? Alafu pia the narrative kwa nini imeshift, yeah, I mean, from trading kwa brokers and nika trade ya prop firm, nachukua riski gani huku na huku nachukua riski gani?
Na okay. Yeah, of course kulikuwa kuna shift kubwa sana hapo. Prop firms zinakuwa zina ni kama version 2 ya brokerage system. So ni wote wapo tu kwenye kuoffer service ambazo zinasaidia traders kutengeneza pesa sokoni. Kwa sababu let's say kama ulivyokuona kwenye maokoto hapo, yani let's say it's either you make money or you either unamsaidia mtu kutengeneza pesa. So inakuwa tena match up. Kwa hiyo let's say hata trader hapo, let's say kwenye maokoto, it's either una make money sokoni au unasaidia mtu kutengeneza pesa, either ndio hivyo signals, account management, either unafundisha, so huko ndio kwenye maokoto yalipo, au unasaidia hizo organization, broker au prop firm kupata clients ili na wenyewe watengeneze, kwa sababu na wenyewe wanataka kutengeneza, so unawasaidia na wenyewe kufanya kutengeneza pesa, so kama hizo ID, hizo affiliate marketing, vitu kama hivi hapo. So inakuwa kitu, so ina maana sasa kwenye, so imekuwa imeshift sasa hivi inakuwa inaenda kwenye ma prop firm sana,
Yes, sir.
Sababu let's say ni kama nilivyosema hapo, ni kama vision tu kwamba ya brokerage. Brokerage ya kubwa unakuja na hela yako, then broker anakusaidia tu, anakupa access ya sokoni, then unaweza kutrade. Japokuwa sana yeye humo humo anapata hela, anaweza akapata hela kwenye vitu kama vya hizo spreads, hizo commission, so vitu kama hivi hapo. Lakini wengine janja janja, hizo slippage, vitu kama hivi hapo, kujibook, yani hela una deposit, unaona una trade, lakini hiyo hai trade sokoni, anajua sasa mwisho wa siku utachoma, so why hairuhusu iende ika sokoni, lakini wakati anaweza kai maintain hiyo hela ikabaki kwake. So inakuwa kitu kama hicho hapo. So ukija kwenye upande wa prop firm sasa wenyewe wanakupa amount, when they promise you tunakupa funds ili uweze kutengeneza nini, kutengeneza, kwa sababu kwa hiyo ni kama ni business model, kwa wamekuja kugundua okay, trader wengi hawana nini, hawana funds, hawana capital. So hawana okay, sisi tuje na system ambayo tunaweza tuka provide capital ili ikawasaidia wenyewe ufanyaje, ikawasaidia wenyewe ufanyaje, ikawasaidia wenyewe ufanye ku trade sokoni. Na ukija kuangalia wengi of course ndio hivyo.
Yeah, sure.
So unakuta tunakuja tunakuwa kwenye hiyo situation hapo. Ambapo sasa hata kwenye prop firm sasa hapo, yani kwenye hizo prop firm, let's say naweza kusema hii sana sana hizi nini ni funding companies.
Mm.
Yani ili tukimaliza ni funding companies. Kwa sababu prop firm kama prop firm zenyewe zinachukua trader, best traders, zinawa train na wana trade real money, then wanagawana.
Mm.
Yani zile ndo prop firm zenyewe kabisa, na kupata access ni very rare, kwa sababu wale wanachukua the best traders, wanawatrain, wanawapa knowledge, then wanawapa access, wana trade real money.
Mm.
So then from that real money, from profit, sasa unaona kuwa unapata nini, unakuwa unapata nini, unakuwa unapata percent. Kwa hiyo na hizo profit kuna wale zinakuwa zinachukua hela let's say ni za investor au let's say vitu kama hivi hapo. Then zile hela sasa wanakuwa na best traders, wale trader wafanya wanakuwa na trade zile hela. Hizo ndo prop firm zenyewe. Lakini hizi prop firm ambazo these are not prop firm, hizi ni funding companies. So kwa sababu it's not a real money, mnapewa ni a demo, it's a simulated money.
Mm.
Kwa hiyo lakini if you make money tunakulipa. Kwa hiyo ukitengeneza pesa tunakulipa real money, japo umetrade kwenye demo accounts, lakini ukitengeneza hela tunakulipa real money. Lakini kwa sababu ni system ambazo zipo kwa ajili ya wachache, kwa sababu kama unavyojua, let's say a lot of traders, let's say up to 90% they are losing, so 10% ndo wana profit. Kwa hiyo ni sasa wasema okay, if kama 90% ya traders wana lose, then 10% ndo wana make it. Kwa hiyo sisi tunaweza tukaenda bwana, sisi tuna provide capital ili muweze kutengeneza pesa, lakini tunajua kabisa 90% they will lose.
Mm.
Kwa hiyo sisi ndo faida yetu ilipo.
Mm.
10% watakao win, okay, hatuna shida nao, there is few, kwa hawana effect kwenye mahesabu yetu.
Yes.
Kwa lakini ingechukua let's say kiuhalisia kwamba 80% ni loser, 90% ni winners, tusingeziona hizi profit.
Yeah, sure. Mm.
Kwa hiyo zisingekuwepo.
Yeah, sure.
Yani ikija kutokea hata siku moja imeshift imekuwa hivyo, kwa profit nyingi zitafungwa, let's say even hata brokerage nyingi zitafungwa. Kwa sababu gani? It's not for interest zetu, kwa wapo kwenye biashara. Japokuwa it's like a Ponzi sana kuja hapo, yani kwa sababu wanategemea kwenye upande ambao
Mm. Pesa ya watu wanao lose.
wanao lose. Lakini ndio ile wanasema kuna zile imperfect system, lakini it's working, yani ni system ambayo haipo perfect lakini it's working na itaendelea kusustain kwa muda fulani, kutokana na nini? Kutokana na situations zilizopo. Kwa sababu ili let's say business model yao ifeli, traders wengi waweze kuwin, na hicho kitu sasa ni solo, ni impossible.
Sure.
Kwa hiyo ina maana zitaendelea kuwepo, zitaendelea kusustain na provided zinakuwa zinafanya zina liquid ya kuweza kuwalipa nini, kuwalipa traders ambao wanatengeneza profit. Sababu let's say kuna profit zingine ikitokea labda traders wakatengeneza a lot of money consistently, hiyo profit inaweza ikaingia kwenye changamoto.
Mm.
Sababu gani? Ikitokea wengi wanaotengeneza pesa kuliko wanao lose, itashindwa kuwafanyaje, kuwalipa.
Mm.
Kwa sababu gani? Kama trader hawa trade real money, so ina maana hizo hela ambazo mkizitengeneza profit zinatokea wapi? Kwa maana zinatokea kwa trader yenyewe ambao mna buy challenges, kwa ndo huko zinatoka hizo kwenye hizo challenges, then zinafanyaje, zinalipa wanaopata hizo payout. Japokuwa kuna prop firm zingine kwa hao trader yake, kuna baadhi ya traders ambao the best labda ndo wanaweka kwenye copy trading, wanakuwa na copy zile trades zao, lakini most of the traders yani mpo tu huku wanajua isa ya losing, kwa sababu let's say kama percent let's say yani most of the time let's say inatokea trader 100 wamechukua account za prop firm, yani ambao wana make it to kuwa funded in less than 10%,
Mm. Mhm.
ambao sana hao ambao wanaenda kuwa funded ambao wana manage kufanya payout consistently hata kwa miezi 3 mfululizo inakuwa ni 2%, 1%, mwisho wa siku ni zero.
Mm. Mhm. No, mm.
Kwa mwisho wa siku inakuwa nini? Mwisho wa siku inakuwa ni zero. So maana is advantage kwao, kwa wanajua isa mtalipia hizi challenge, lakini wachache mtamanage kuwa funded, hata hao mliokuwa funded wachache mtamanage kufanya payout. Na unajua ukifanya payout yani hauwezi labda yani consistency yako itakuwa ni ndogo, na wanaofanya payout ni wachache. Kwa hiyo wana still wanakopo is a business model ambao kwao ni nzuri. Kwa hiyo ni business model ambayo sasa hivi ina is a free money, yani ni free money kwao. Kwa sababu gani? Ndio maana ina shift sana kwa brokers sana, sasa hivi inaanza kwa prop firm sana. So kama unaweza kuona ma influencer wengi they are shifting sasa hivi, na wenyewe wanaanza kuwa partner na nini na prop firms, unakuta na wenyewe wanaanza kufungua prop firm zao.
Prof.
Sababu gani? Kule ndo kuna a lot of nali hela ambayo ipo kule, kutokana na mzunguko uliopo kule, yani traders they want funds, so wanaweka a lot of money kule. Kwa hiyo ana mzunguko kule unakuwa ni mkubwa, so that's why unakuta hata ma influencer wana shift wanaenda huko. Sasa unaweza kuona hata kuna traders ni famous sana, ni wa Ghana, nani alikuwa anaponda sana prop firm, lakini sasa hivi amefungua prop firm yake, so semani pale ni hela ipo pale, so ndio vitu wana shift.
Mm.
Kama ukichukulia hata mfano FTMO ya let's say kwa miaka 3, let's say kama mwaka jana, yani ametengeneza over 300 million revenue,
Mm. No, no.
kama mwaka juzi sijui ni 200, so mwaka 2021 is more than 150 million. Kwa hiyo ni revenue. Kwa hiyo hapo ni hela zimetoka kwa watu ambao wanalipia hizi challenge. So ina maana let's say, lakini pia ni kitu ambacho naweza nikasema sio kwamba watu wasiende kuna ni prop firm.
Mm.
So mimi hata mimi ukija mtu akija kunalia hapa, vipi unashauri mtu nikachukue prop firm? Yeah, me I'll tell you yes, go for it, sababu it's a free money pia. It's a free money kwa mtu mwenye skills, yani it's a free money kwa sababu ile ina favor wachache ambao wanaweza wakaitumia vizuri.
Yeah. Mm.
Kwa sababu let's say how comes wewe mtu $1,000 ukapata account ya dola 200,000,
Mm.
yani ukipita challenge unakopo una japokuwa sio dola 200,000, unakopo ni 10% hapo ni dola 20,000. So unakuwa na trading, unakuwa na trade dola 20,000 kwa yani una mimi bwana, okay, mimi nalipia dola 1,000 ili niweze kupata access ya kutrade dola 20.
Yeah.
So which kama unaweza ukaitumia vizuri hapo, kwa hiyo you can make a lot kutoka kwenye hiyo nani. Kwa hiyo ana ni ina advantage sana. Kwa hiyo ni wimbi ambao let's say traders mtu unaweza uka take advantage, sababu huwezi jua the time prop firm zikija kuwa regulated mambo yatabadilikaje, yanaweza kaja kuwa magumu zaidi, au unaweza zikaja zikapotea au vitu kama hivyo hapo.
Yeah, sure. Mm.
So na of course ku raise hela kutoka kwenye sijui dola 100, dola 1,000 kwenda kuwa a lot of money, it's not an easy job.
Ni mziki. Yeah, sure.
Muziki ndio maana sometimes nasemaga yani risk management is for rich. Yani mtu capital, una nini, risk management of course haiwezi kukufikisha sehemu ambayo unataka. Yani itakuwa ni one of the factor ambayo inakufanya uendelee kubaki hapo hapo ulipo. So assume yani account ya dola 100 ufanya risk management, ni lini utapata dola 10,000? Itakuchukua muda. Na what about your psychology? Yani utaweza kusustain, una psychology yako utaweza kusustain ili uweze kufika hiyo nani? So automatically katika watu 100 ni wachache ambao wataweza kufanya hivyo. Kwa hiyo better yani uwe na strategic plan yani ya kufanya how to break through, yani lazima uforge, yani lazima uforge success, yani vitu kama hivyo. So it's either go for prop firms au hata kwenye personal account, lazima una namna, yani lazima una namna ambayo unaona how to break through, unafanyaje, so vitu kama hivi hapo. So you break the rules, yani most of the, yani ili uweze kuenda above, yani break the rules. Rules zenyewe ndo kama hizo risk management na vitu kama. So na ukija kuangalia forex, yani is a lot of money zipo. Kwa hiyo ana let's say mtu ukiwa unasema forex trader, let's say profitable dola 100 100, dola buku ngapi, still bado yani still yani bado hujalitendea haki soko, yani make a lot of money, five figures huko sawa. Ndio maana let's say like Nigeria, yani Nigeria, I mean South Africa kule mtu ana, they are making a lot of money. Watu kuna swali wanaulizaga kwa nini TZ hatuoni watu wakinali vitu kama hivi hapa? Kama wa South mtu anatoka ku withdraw.
Umepotea kidogo Mas.
Yeah, so yani tu yani let's say aggressive, yani aggressive push vitu kama hivi hapa. For risk management sometimes hizi zinatufanya zinakuwa tupo normal, so lazima to break through. So mtu lazima una strategic nali ya ku break through, so go for prop firms, find a way, strategic plan za kunani. Lakini mwisho wa siku tu ni skills, lazima mtu una skills, na pia skills lazima mtu una nini, una experience, sababu tofauti ya mtu mwenye skills na ambaye ana na mwenye, unakuta watu ana skills lakini mwingine ana performance nzuri, mwingine hana. Tofauti yao unakuta ni experience hapo, experience.
Next
Sababu let's say naweza nikamfundisha hapa mtu kitu naye akajua exactly ninachokijua, lakini akiingia sokoni asipate matokeo sawa. Kwa sababu gani? Mimi na experience ya hizo skills kwa miaka 3, yeye ndo kwanza, so atahitaji kupata hiyo experience, japokuwa tayari mtu yupo under guidance, so at least itampunguzia nani, so inakuwa kitu kizuri cha.
muda.
Kwa hiyo sasa kwenye prop firm huko ndo mtu tu kuangalia the prop firm hizo basi.
Yeah, yeah, so nimekupata vizuri hapo kwenye issue ya prop firm na issue ya robots. So let's go to the latest last part ya nini ya podcast yetu ya leo. So hapo utakuwa unatuambia your final thoughts ama your conclusion kwenye kwa forex traders, kwa financial traders, kwa madogo wako chuo wana boom lao wanataka kutrade, what's your advice to them? Yeah, na vitu kama hivyo hapo. So guys, before tujamaliza hapa, kama unahitaji premium contents especially za kwangu na creators wengine, we have our own creator store app ambao unaweza ukachukua hizo free oh, I mean hizo premium ebooks, tutorials na courses tofauti tofauti. Yeah. So kama una account ya Twitter Mike, search to creator store app, utaona link kwenye description. So Lawrence, tuende kwenye your final thoughts na conclusion kwa watu ambao wanataka kuanza kufanya trading, kwa watu ambao madogo wako chuo mwaka wa kwanza, wana boom lao la kwanza na wanataka kuweka hela zao, kwa watu ambao wanajua wanadhani forex are future, I mean either it's a success proof to them, yani kwamba oya, bila forex huwezi kutoboa, mi kutoboa ni forex tu peke yake. Ushauri wako ni nini?
Yeah, of course, yani of course naweza nikianzia kwenye huko ya mtu anasema ni bila forex haiwezi kutoboa. Yani kwa hapo let's say kama mtu anakupa na hiyo mentality, yani anatakiwa let's say ana make sure yani ana yupo deep, yani yupo deep sana, yani anajua forex vizuri sana. Yani sokoni Na nje ya soko. Kwa hiyo ana you can make money sokoni, lakini japokuwa kutengeneza hela sokoni itakuchukua muda sana mpaka kuja kuwa na ile consistency ya kutengeneza hela sokoni. Kwa hiyo ana mtu hapo atakiwa low expectation tayari, mtu ajue kabisa it will take time, it will take time sana. Mbaya zaidi inaweza ika take time zaidi kama utachelewa kupata the right skills, sababu ukichelewa kupata the right skills, there is time utahitaji kupata experience. Ukishapata experience sokoni, hapo unasema mastery. Kuna the time utahitaji sasa kuweza kumaster yourself ili uweze kubehave vizuri sokoni, sababu kitu ambacho kitakuja kuaffect una skills na una experience, kitu ambacho kitakuja kuaffect is your own psychology, yani psychology yako sokoni vipi, ikoje. Kwa hiyo ana hapo pia utahitaji time pia ya wewe kuweza kujimaster wewe mwenyewe, ambao which is a hard thing, yani kwa sababu mihemko ile, vitu kama hivi hapo. So pia hapo is a stage nyingine ambayo ni ina changamoto yake. So it's a stage ambayo pia mtu kama ukiweza kupata mtu coach akakufanyia so vitu kama hivi hapo. So unakuta una skills na experience, lakini still bado, lakini pia hapo unaona kabisa tatizo ni mimi mwenyewe, yani tatizo kwamba sijui soko sifanyaje, na una tatizo mimi ni mimi mwenyewe bana, sifanyi moja mbili tatu. So that's the best stage, ni stage nzuri ambayo ni stage ambayo most of the time ni ngumu ku quit, kwa sababu nalijua soko ni mimi tu, changamoto moja mbili tatu. So ana hapo mtu anatakiwa low expectation, atambue kuna hizo stage. Kama mtu anataka kutengeneza money kabisa sokoni, so safari ni ndefu, so na itategemea, so safari ni ndefu, itategemea tu na the starting point, at what time, how long itamchukua kuweza kupata the right skills na the right approach sokoni. From their experience inakuwa ni mastery sokoni. Natoka mastery sokoni, so you need to master yourself ili uweze kubehave vizuri, uweze kualign na system yako. So hata mtu atakiwa ajue hicho kitu. Kwa hivyo sababu mtu atakuwa awe deep, iwe in and out, anajua forex vizuri ndani ya soko, so ndo kama hivi hapo na nje ya soko, ambao kutengeneza sokoni itamchukua time. So you need to be good pia kwenye other stuffs ambazo kuhusu forex. So let's say ili saa ukishakuwa vizuri, sababu hutaki kufanya issue zingine, it's only forex, so inabidi ujue vitu vingine ambavyo vinaweza vikakusaidia ku make money out of forex. So unaanza let's say vitu kama hivyo, let's say kuanza kuprovide service, labda hizo affiliates, hizo IB link, hizo vitu kama hivyo, unaweza kujiassociate na issues ambazo ni za forex humo humo ambazo, kwa hiyo ana let's say part time jobs unazipatia humo kwenye forex, yani biashara zingine za nje, yani ni humo humo within forex. Yani forex ipo in full package sana, yani kuna opportunity nyingi sana kama unavyopostigi kule Twitter, yani kuna opportunity nyingi sana within forex, yani affiliate marketing, IB, so sijui nini, vitu kibao.
Yeah,
Kwa yani kwa mtu sasa aweze kuanza kufuatilia opportunities zingine at the time, bado anazidi kukua kwenye consistency yake, ili aweze kuwa anajua pengine nikafanya kitu fulani, au pia mtu aweze kuongeza skills zingine tu ambazo zitamsaidia fanyaje kuweza kusustain, kwa sababu ukitaka kutoboa tu only with forex hapo, lakini huna kitu, lazima una kitu let's at least ambacho kinaweza kikakusustain, kina kufanya wewe ule na kufanya wewe uendelee kuishi huko unapambana na forex. So kama hauna hicho kitu, so yana forex of course itakuwa ni painful kwako, sababu kuna kipindi yani there is nothing is happening, so lazima una so it's either go for a job au within forex hiyo hiyo fuatilia michongo mingine kwenye forex huko ambao unaweza fanya ukapiga connect na watu, vitu kama hivi hapo, stuffs ni nyingi sana, au just go for a job, ulikuwa unakuwa unafanya kazi ndio unapambana na forex. So ina maana sababu ukishaanza kufanya unapobisi sana wewe sasa kimoja kikakutoa ukatoka mchezoni kimoja, either forex au kazi. Lakini sasa kama forex haikupi kitu ambacho cha kusustain, lakini kazi yako inakupa kitu cha automatically sokoni kwenye forex huko utatoka mchezoni, so vitu kama hivi hapo. So mtu atakiwa ajue vitu kama hivi hapo. So kwa mtu ambaye anaanza pia, so ni kuwa na determination tu ya kutosha, kuwa curious na kulearn, kujifunza vitu vipya, na kingine passion. So ukiwa na passion na hii kitu automatically find a way, yani hata kwenye changamoto kiasi gani utaona okay, you find a way ya kufanya ya kuendelea kupush na kuendelea ku make things happen. So ukiweza
sure.
A mentor kwenye stage fulani anaweza akakuguide moja mbili tatu ikaku speed up. Na mentor sio kwamba eti ukishajifunza mentor fulani basi wewe ndo unastick kwenye hiyo strategy. No, just get some knowledge. Unaweza ukashift ukaenda ukasoma kitu kingine kwa mtu mwingine, so unajitahidi unajitafuta ili uweze kuelewa soko kwa namna tofauti tofauti. The same na mimi yani strategy yangu, so I've been through Elliott wave, supply and demand, sijui market structure, sijui price action, so vitu tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku nina kitu kimoja, lakini ningestick na kitu kimoja, so pia ingekuwa inani limit, so vitu kama so let's say mtu pia ajifunze vitu tofauti tofauti, so watu wasiwe na let's say kwenye ile strategy unakuta ile kuna yani kama ile kwamba strategy mimi strategy fulani
Wafia strategy, kuna watu wamefia strategy, kuna jamaa zangu nakumbuka
watu wanaabudu strategy, yani wanafia strategy, yani wanashindwa kutumia tu ile common sense kwamba ni unatakiwa uelewe soko, yani usifie strategy, usiabudu strategy kwa sababu bwana mentor fulani no bwana hii bwana, so unakuta watu wamebishana sijui ICT imefanyaje, japokuwa mimi natengenezaga meme, so mimi natengenezaga tu meme, so kama mtu anachukulia personal, so mimi natengeneza tu content meme tu basi natengeneza, lakini wala hata sina nini.
strategy.
So lakini sasa mtu hutakiwi kufia strategy, yani strategy sio dini, yani kwamba okay mimi hivi na hivi, no, yani wewe elewe soko, yani katika namna tofauti tofauti, elewa soko basi, off you go. Yani kufia strategy, sijui unaanza sasa wewe unakuwa unaipigania strategy fulani mtandaoni, bwana hichi no, yani kwanza ile strategy sio yako, ni experience ya mtu mwingine kabisa, lakini wewe upo pale, yani tayari yani unajipotezea muda, yani it's not your strategy, ni strategy ya mtu mwingine, experience ya mtu mwingine, yule mtu mwingine anaendelea kumove, wewe ndio upo hapo una fight tu, ana chukua concept endelea. So watu wasifie strategy, wajue tu wanatakiwa tufanye kuelewa soko vitu kama. So kitu kingine cha muhimu zaidi ambao ndio the final, yani ndio kitu cha muhimu ambao kitamsaidia mtu ku progress zaidi kwenye final stage ya forex, so ni personal development. So personal development so ni kitu kimoja cha muhimu sana, yani ndio kitu cha muhimu sana ambacho kitakusaidia so ili uweze kuwa na consistency sokoni. So personal development muhimu sana ambayo kuweza kusaidia mental toughness, so vitu kama kwa sababu sokoni of course forex is not, yeah, kama wanavyosemaga it's an easy way, it's an hard, unasemaga ile unasemaje ile msemo ile,
The hardest way to make easy money.
yeah, so it's the hardest way to make easy money, yani it's very easy money lakini it's very hard pia pale kufanyaje kuna so mtu anahitaji ile mental toughness.
But,
So, personal development ni kitu cha muhimu sana, so mtu aweze kuweka on activities ambazo zinakupa mentality ambayo inakuwa ni bora sokoni. So mwisho hata ili kwenye nasema hivi, a trader is always ambaye ni mtu ambaye successful human, kwa sababu kwenye trading, yani automatically trading ita reflect your personality in a bad way. Kwa automatically yani unajikuta ni trader, unajikuta tu automatically unaanza kuwa personal development, kwa sababu haufanyi personal development kwa sababu tu unataka unafanya personal development kwa sababu you need to achieve success kwenye trading. Kwa unajikuta mtu journaling, sijui mtu fuatilia mindset, sijui ni nini, so vitu kama hivyo.
Sure.
So of course mimi forex imekuja kunipeleka kwenye stuffs ambazo mimi sikutegemea, lakini kwa sababu nimeenda tu kwa sababu I just need to kuwa na performance nzuri sokoni.
Psychology and stuff.
So inakuwa vitu kama hivi hapo. So inahitaji kuwa I need to get better yani each and every day ili iweze kuwa bora sokoni. So personal development muhimu, yani muhimu sana. So sasa kwenye mental state. So kama hizo meditation, sijui vitu kama hivi hapo as a trader ni muhimu sana. Vitu kama hivi hapo ambao vinakuwa try kusaidia meditation, mambo ya journaling, mambo ya visualization, so ambao vinakuwa vinasaidia kwenye psychology sana ya nini ya sokoni, so inakuwa ina boost sana, so vitu kama hivi hapo.
Yeah.
Yeah, so yani that's also hivyo ni ambayo kitu ambacho naweza nika finalize hapo. So kingine, so watu keep pushing, so it's very possible, japokuwa yeah, kila mtu of course pia na kingine watu watakiwa wajue kila mtu yupo na safari yake, yani usianze kuona yani kwamba huyu katoboa sijui na muda fulani, basi kuna ile swali ambayo yani common hivi, brother, imekuwaje, unachukua muda gani mpaka moja mbili tatu hivi, inaweza ikanichukua? No, yani that's the wrong thing. Yani Yaani kila mmoja ana nani yake, kila mmoja ana nafasi yake, inategemea unapambana kivipi, so vitu kama hivyo.
Nikiwa
So na kingine, usije ukajiona sawa hata siku moja na trader ambaye hujui yeye yupo kwenye stage gani.
Yeah, sure.
Yani unaweza kuwa unajiona okay, at the right time hamna performance sawa, lakini mwenzako yupo anapambana na psychology, lakini kumbe unapambana na technical. So the moment yeye ame solve puzzle kwenye psychology, yani sio mwenzako, yani atakuacha big time, yani. Kwa sababu usolve kwenye technical, bado uje kwenye master, baadaye ndio uje kwenye psychology. So kuna trader anaweza kuta mna hiyo bwana it's not good, lakini kuna mwingine yani tupo kwenye levels tofauti tofauti sana. Kwa hiyo ana pia watu watakiwa wajue kabisa kila mmoja yupo nafasi yake, unatakiwa tu ujue kabisa okay, mimi na nipo kwenye condition gani, natakiwa ni focus na nini, so bila kuwa affected na mtandaoni sana, vitu kama hivi hapo.
Yeah, sure. So, thank you bro. Yani, I really appreciate your time. Unajua ni usiku mkali lakini tumepambana kama wiki nzima hivi, lakini we made it finally.
Of course night
So,
Yeah, so now tumeweza kuipiga.
yeah, kwa kumalizia tu, if you have your, and I know you have it, your social media handles, kama kuna offer maybe unatoa leo kwa watu watakaosikiza hii podcast for your premium mentorships, if you have a number mtu anaweza kutafuta na nini, vitu kama hivyo hapo tu, tumalizie hapo chap chap.
Yeah, okay, poa poa. So Twitter mnaweza kunipata la Charles FX, LAW Charles FX 1, so pale mtu anaweza kanipata Twitter. So Instagram integral_trading, so inakuwa pale Instagram. So kule nilikuwa nikishare my journey kuhusu technical, so kule utakuta charts za kutosha, utakuta video nyingi. So Twitter huko nilikuwa na share more of my thoughts, so na vitu tofauti tofauti about psychology, so hizo ni nani tofauti tofauti. So WhatsApp number mtu anaweza check ni 0628276046. So mtu if you have any nani unahitaji labda hints to guideline kwamba how do I start with, so mi waga nipo na nasaidia. So okay, fanya hivi, fanya hivi, lakini so mtu uje unaambia brother, hii hapo juu inaenda wapi na buy no. So vitu kama hiyo. So my number, so mtu anaweza kacheck 062827 hapo 6046. So mtu anaweza kacheck. So for any staffs ambao utakuwa upo interested, anaweza kacheck. Training pia nafanya trainings zipo, so kwa mtu ambaye yupo interested, na sasa intermediate trader ambao unakuwa na deal nao sana, ndo most of the traders ambao nakuwa niki help kwenye hii strategy yangu. So check currently discounts bado sijanali, lakini kwa ambao atanali hii podcast, so kutakuwa kuna 50% discount hapo kwa ambaye atacheck, so anaweza akaipata hiyo 50% discount.
Okay, thank you bro, yani I really appreciate. Asante kwa muda wako. Hopefully, yani hatujagusa, watu hawaelewi, yani hatujagusa hata nusu, yani sio nusu, hata robo, hata robo.
Yeah, of course, yani it's almost yani ni kama rasha rasha, yani of course ni information za juu juu sana yani.
Rasha, yani imagine we can na tuongelee DXY peke yake alafu for 4 hours, you know this stuff zina take time, so guys, make sure
Yeah, sure. Sababu let's say ukisema uanze kuelezea tu prop mwenyewe, utahitaji time nyingi sana.
na time nyingi sana sana.
Broker wenyewe utahitaji time nyingi, trading yenyewe, psychology yenyewe, so of course kwa hiyo ni kama tumegusa gusa, so lakini tuombe uzima, the more unavyo nani itaenda labda kupiga zingine
Ah, tumegusagusa tu juu juu yani. Na tuta hivyo. So bro, mi nikutakie tu uwe na a happier trading week. Tutapatana tena next time kwa episode nyingine.
Shukran, shukran sana. So kwenye hiyo namba ambayo nimeshare hapo, so kwa ambao atakuwa anahitaji ni huwa nafanya free sessions, weekend session analysis.
Na weekend sessions za bure kabisa.
So kwa yeah, yani it's free kabisa, huwa nazifanya kila Jumapili. Kwa hiyo ambao atanali atakuwa interested, so anaweza kan check through that number au akienda kwenye hizo page zangu, so kuna link ambazo zipo pale, so mtu ana check then nakuwa na mwad, then nakuwa anapata access ya hizo free session kabisa.
Haina noma bro, basi fresh.
Pamoja pamoja, say brother.